Wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Naomba nichukue dakika moja au mbili walau niongee na vijana. Waga mara nyingi vijana wakiwa katika maisha yao ya kutafuta, wengine wanasema tunatafuta maisha kwa ujumla, wengine wanasema tunatafuta kazi ya kufanya. Maisha ya ujana kwa kweli ni maisha ya kutafuta, na tunakubaliana na hali hiyo kwamba kijana anapotafuta atengenezewe mazingira mazuri, kama ni kazi apewe ujuzi wa kutosha, na ni kama ni maisha, kwa kweli wazazi wafanye shughuli yao kwa kuona kwamba vijana wanawaandalia mazingira mazuri. Lakini hata na nyie vijana, naomba mnapotafuta hata katika sehemu ya uchumba, tafuteni katika sehemu sahihi. Waga mara nyingi vijana anapokuwa anatafuta mchumba, labda anawekwa kwenye mahusiano na mtu ambaye anategemea afike kwenye ndoa, anasema natafuta mtu mcha Mungu, mtu ambaye atanijali, mtu ambaye ananipenda, ataniheshimu, na ni vitu vya muhimu sana katika maisha ya ndoa na familia. Na tunachowaombea kwamba mkiwa mnatafuta mwelekee huko, muingie katika maisha ya neema, maisha ya heshima. Changamoto inatokea hapa. Waga mnapokuwa mnatafuta, pengine mnatafutia sehemu ambayo sio sahihi. Nitoe mfano, uweze kupata mchumba mzuri, mcha Mungu, mtu wa heshima, ukiwa unatafutia baa au kilabuni. Wengine anasema mimi nitafuta mchumba mzuri, lakini mara nyingi anaishi baa, anashinda huko au anashinda kilabuni. Uweze kupata mchumba mzuri kwenye baa au kilabuni, utapata mlevi au utapata mtu ambaye maisha yake ni ya ovyo ovyo. Kwa hiyo niombeni, kama unatafuta mtu mzuri, tafutia sehemu sahihi. Mtu ndi mcha Mungu. Wacha Mungu jamani, vijana hawapatikani kwenye baa. Wacha Mungu hawapatikani kilabuni, hawapatikani sehemu za gambling au kamali, hawapatikani huko. Tafutieni sehemu zinazofaa. Alafu pia la mwisho kabisa, kwa nyie vijana ndugu zangu, jiweke katika sehemu, katika hali ya kupokea. Sasa unatafuta mtu ambaye mtaanza maisha naye, lakini mavazi yenyewe hayaonyeshi mtu ambaye yuko tayari kuanza maisha. Kuna namna nzuri ya kujiweka inayoonyesha kwamba uko tayari kuanza maisha, uko tayari kupokea mtu, uko tayari kuishi na mtu mwenye heshima ambaye ni mcha Mungu na atakuheshimu na kuheshimu wazazi wako, vile vile na kuheshimu marafiki zako na ndugu zako. Nilidhani hili ni muhimu sana kwa nyinyi vijana wanaotafuta maisha, wanaotafuta haswa katika sehemu ya uchumba, watu wa kuseto nao kwenye maisha. Tafutieni sehemu sahihi. Nikuombee Mungu akubariki, na unapotafuta upate.